Je, muogope Mola, usiwadhanie watu, mwisho ikawa madhara kwa jambo ulothubutu. Kasema wetu Karima kwenye Qur'ana kwamba baadhi ya dhana dhambi kubwa sana, pia kuwacha yamana tukachunguzana, ikazalika fitina kwa kudhaniana. Watu hujengeka chuki na wakagombana baina ya marafiki walioshibana, bila hata utafiti kuhukumiana, maisha ya kinafiki yakapatikana. Wadhani watu wema kwamba wafanya mabaya kama Mama Mariama kujifungua nabia. Mtihani ulikuja kwa Nabii Zakaria, watu walijenga hoja vile walivyodhania. Si kweli hata siku moja mtu asiyeolewa hata kama miujiza akaweza jifungua. Jambo la kusikitisha katika dunia, wapo wengine huzusha wanapodhania. Hata kwa Mama Aisha mke wa Nabia, yale yasiyoridhisha kumuenezea kwamba amefanya zina isiyojificha bila hata kumuona akifanya haya, lengo kutia fitina na dosari mbaya, yeye na wetu hashima kutoaminiwa hata kwenye zetu zama. Haya yanatokezea mtu anaposimama huambiwa ni mbaya, zikawafika shutuma na wengine hususiwa, hata wakifanya mema watu huliona baya. Madhara yake ni kama kwenye hii dhana mbaya, mtu anokula nyama ya ndugu alojifia. Je, muogope Mola, usiwadhanie watu, mwisho ikawa madhara kwa jambo ulo.